Kwamba mzigo wote aidha ni hiyo 4 tu.
Mi ushauri wangu na sio ushauri, ndio utaratibu wetu. Yaani ukishamaliza mwezi unaingia kunywa dawa asubuhi tu, saa 1 asubuhi unakunywa maji, saa 12 asubuhi maji, alafu saa 1 Chamin T, saa 2 4A9, saa 3 4A5 hadi kesho tena unakunywa mara moja.
Ndio.
Sasa hapo tunakwenda kuhakiki kwa muda wa miezi miwili au mitatu. Naam. Habari. Salama tu. Ningeomba dakika 10, kuna kazi naifanya. Ukishamaliza sasa period hiyo ndo tunaacha sasa, tumie tena nakuwa hayapo. Nunua kipimo kingine tuthibitishe viwe viwili.
Nini kingine?
Alafu ufunge mlango. Kuna swali najiuliza kichwani. Tokea uanze kutumia ARV miaka 8 na madhara hayo ya moyo, madhara ya mikono kuwa meusi kama ulivyozungumza wewe mwenyewe, lakini kwa uelewa wako unaporudi hospitali kwa daktari anayekupa dawa au unapochukulia huduma, changamoto hizo alikuwa anazitatua vipi?
Wale wa kwanza tu vyovyote wanazidi tu kumpa vidonge.
Vidonge ndio vinaoleta changamoto hivyo.
Kwa nini anaendelea kupa na najua wewe ufaidiki, unaendelea kupata hasara?
Hakuna kusema labda tubadilishe dawa. Mimi tangu nilipoanza nazo ndio hizi hizi. Miaka 8.
Lakini ulimuuliza au maki kinachoshindwa kuelewa, wewe mpaka unanitafuta mimi au unatafuta mtu mwingine, maana yake kule ulipokuwa unapata huduma hukuridhika na huduma ambayo
Sikuridhika ndio kwa vile vikwazo.
kwa zile changamoto. Sasa wao wanazitatuaje zile changamoto ambazo wateja wao mnazipitia?
Hawawezi.
Hawawezi.
Maana wangeweza, mimi nishashtakia si chini ya mara tatu.
Mara tatu.
Si chini ya mara tatu, si chini ya mara nne, hawawezi.
Hawawezi, wamekuambia hawawezi, hawawezi, hawa.
Sasa kama mtu unamweleza jambo alafu akupi mrejesho wowote, anazidi kukupa tu zile dawa ambazo unatumia. Huoni kama hapo kumeshindikana?
Mao. Sawa, baadaye kidogo.
Ushapeleka kesi ile, alafu mtu anakwambia bwana, hiyo ni dawa tu, utakaa sawa. Miaka inaenda. So unajua tu kwamba huyu jibu lake kwamba atapokufa ndio tumegomboka naye.
Atakapoondoka biashara yetu na yake itakuwa imeisha.
Imeisha eh. Ndio maana wanaamua kutoa sasa za miezi 6. Na wakikuona umefika tena wanasema ah, huyu ana roho ya paka bado yupo. Mpeni miezi 3. Mpeni miezi 8. Sasa hivi natoka dozi miezi 6. Ili usiende pale kwa wasumbua. Kwamba ukienda pale unasemaje? Basi maliza dawa ukija utatuambia. Sasa hivi wanatoa mzigo miezi 6 6.